Tunataka waingie kwenye ufugaji kuku, ufugaji samaki, waingie huko vijana. Na huko kuna fursa kubwa sana, fursa ya ajira, fursa ya kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini na fursa ya kuongeza pato la taifa badala ya kwenda kuchukua chakula kutoka nje. Unafahamu kwamba sisi tunaagiza vyakula kutoka nje, lakini vile vile tunaagiza vitu vya namna hiyo, kwa mfano nyama za kuku na nini kutoka nje. Sasa tunataka haya mambo tujitosheleze sisi wenyewe ili hizi pesa zibaki ndani ya taifa letu sisi wenyewe. Kwa hivyo pongezi nyingi sana kwa dhamira ya dhati. Na hii mimi nikiwa kama kiongozi na naibu waziri katika wizara hii, nataka kukuthibitishia watu waamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya awamu ya 5 ni serikali sikivu, kwa sababu hichi kilio kilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Na nataka nikuhakikishie katika mapendekezo ya awali ya budget, hili jambo la kodi ya mashudu kuondolewa halikuwepo. Palikuwa tu na kuondolewa kwa kodi kwa ajili ya virutubisho vinavyotoka nje. Tuna import sisi virutubisho.
Hamasa gani ambayo mmeshaanza kuiweka ili kuhakikisha Watanzania wanaingia kwa wingi katika moja ya sekta ambayo kama ikifanyiwa kazi inaweza ikaongeza hilo pato la taifa?
Sisi kama viongozi katika wizara yetu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwanza tunashiriki vyema na wadau wetu. Milango yetu iko wazi wakati wote, kuwapokea, kuwasikiliza kero zao, kutatua zile kero, lakini na kuwafuata pia vile vile tukiwa na wataalamu wetu kuwataka waende katika yale mashamba ya kuku, mashamba ya samaki, mashamba ya ng'ombe wanaofugwa, waweze kuona kero, changamoto zinazowakabili wale wadau wetu na kuweza kuzitatua. Hiyo ndio jambo kubwa ambalo sisi kama wizara tunalifanya, na nataka niwahakikishie tu kwamba tunakuwa tunakikaa nao vikao mara kwa mara.
Tumekuwa tukiagiza sana vifaranga, mayai kutoka nje ya nchi. Wakati huo huo tunaambiwa Tanzania ni nchi ambayo ina mifugo mingi katika bara la Afrika. Mikakati ni nini kudhibiti uingizaji wa mayai na vifaranga kutoka nje ya nchi ambavyo wakati mwingine tunashuhudia vinachomwa moto kwa sababu ya kutokidhi viwango, na ili kufanya sasa soko la ndani liweze kujizalisha lenyewe na kujitosheleza?
Asante sana. Katika hili la kuagiza vifaranga na mayai kutoka nje, ni kweli ni jambo ambalo lipo kwanza katika nchi yetu, lakini sisi kama wizara tumejipanga vyema sana. Unajua, hapa mwanzo haya mambo yalikuwa yakifanyika sana, wakati mwingine yalikuwa ni mambo yanayotengenezwa. Unajua watu wanataka wana mindset. Wakati mwingine ni mindset kwamba kitu cha nje ndio kitu bora zaidi, lakini lazima nikiri pia vile vile kulikuwa na tatizo. Kulikuwa na tatizo katika ubora wa vifaranga vyetu, kulikuwa na tatizo katika upatikanaji wa vifaranga vyetu pia vile vile. Lazima tukiri hilo jambo, na hatimaye tutafika mahala si muda mrefu hakutakuwa kabisa na wazo la kutaka hata kujaribu kuagiza nje. Hatuna sababu hiyo, kwa sababu wazalishaji wetu wa ndani wako committed na wako tayari kuhakikisha kwamba wanazalisha kwa wingi hata kulitosheleza soko.